Katika kuunga mkono juhudi za serikali kukabiliana na mimba za utotoni, shirika la SOS Children's Village mkoa wa Iringa leo wamewezesha mafunzo ya MTAKUWWA awamu ya pili katika ngazi ya mkoa kwa halmashauri zote tatu na kata 18.
Ninaitwa Grace Simalenga, ni afisa maendeleo ya jamii ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa, lakini pia ni mratibu wa MTAKUWWA, mpango mkakati wa taifa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Katika kikao chetu tulikuwa na maafisa wanaoratibu MTAKUWWA ngazi ya halmashauri, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali, waandishi wa habari, wote kwa pamoja tumejumuika pamoja na waratibu ngazi ya mkoa, idara tofauti tofauti, wote tumekutana kwa pamoja kufanya jambo letu liwe moja kwa manufaa ya mkoa wetu wa Iringa, kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wanaume na wavulana. Lengo kuu la kikao hiki ni kuandaa mpango mkakati wa mkoa, na sasa ilikuwa ni maandalizi kabisa ya awali, na tunataka tuzishukuru halmashauri zetu kwa kuweza kuandaa mpango ya awali na kuleta data zao. Kwa hiyo tunaenda vizuri katika maandalizi ya kuandaa mpango mkakati wa mkoa wa Iringa.
Meneja SOS Iringa Victor Mwaipungu amesema lengo la uwezeshaji ni kuwaelewesha wajumbe wa kamati mambo yaliyojumuishwa katika MTAKUWWA awamu ya pili ili waweze kupanga mpango kazi wa mwaka 2024/2025 na 2028/29 wa kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, sambamba na kutengeneza mikakati ya kuhuisha na kuunda kamati za MTAKUWWA kwa ngazi ya halmashauri, kata na vijiji ama mitaa, ambapo washiriki ni kamati ya MTAKUWWA mkoa chini ya katibu tawala.
SOS ifahamike kwamba tunahusika na pamoja na shughuli zote, pia tunajihusisha katika kupinga ukatili hasa wanawake na watoto. Na huu mpango wa MTAKUWWA sasa wa miaka mitano 24 hadi 29 umelenga kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambao ndio eneo SOS inafanyia kazi. Kwa hiyo baada ya kupata wito toka serikalini tukaunga juhudi ya kuwezesha zoezi hili, lakini hatutaishia hapo, tutaenda pia ngazi ya halmashauri mpaka zile kata ambazo tunafanya kazi mradi kata 18 kwa mkoa wa Iringa.
Katika rasimu iliyokuwa imeanza, imeonekana bado kuna uhitaji mkubwa wa kuendelea kutoa mafundisho katika jamii inayotuzunguka. Hususan tunaendelea kuona matukio mengi ya ukatili yanaendelea. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu zaidi wa kuendelea kutoa elimu ili haya matukio yazidi kupungua, ikiwezekana yaweze kuishi kabisa.
Mimi ni mjumbe wa kamati hii ya MTAKUWWA ya mkoa. Nikiwa kama mjumbe, nina majukumu yangu ambayo tumepangwa kufanya kwa kushirikiana na wajumbe wengine wa kamati kwa ajili ya kuona ni namna gani tunaenda kumaliza ukatili kwa mkoa wetu wa Iringa. Kwa hiyo kwa nafasi yangu ya dawati ya jinsia na watoto kama jeshi la polisi kwa mkoa wa Iringa, nina nafasi pale kwa maana ya kutoa elimu, lakini pia kwa maana ya kushughulikia makosa yote yanayohusiana na ukatili wa kijinsia na watoto.
Mpango wa Taifa wa Kutokomeza Ukatili wa Watoto na Wanawake MTAKUWWA awamu ya pili umeanza baada ya kwanza kumalizika, na MTAKUWWA awamu ya pili itatekelezwa kwa miaka mitano 2024/25 na 2028/29. SOS imekuwa ya kwanza kuwezesha mafunzo hayo kwa ngazi ya mkoa na halmashauri na baadhi ya kata hapa mkoani Iringa.